Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ya ma'shara nisa, uhayyikum bitahiyati al-islam khalida. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ni lazima tuseme alhamdulillah kwa kukutana katika mawanja haya. Hatukukutana hapa kwa uwezo wetu, isipokuwa ni kwa kadari yake Mwenyezi Mungu. La kama Mwenyezi Mungu angekuwa hataki sisi tufike hapa, basi tusingefika. Kwa hiyo ni lazima tushukuru alhamdulillahi rabbil alamin. Napenda pia kuwapongeza kina mama wa Mshangai Center
Sallu ala nabi.
kwa ukarimu wao na upendo wao. Hakika wametupokea mapokezi yaliyokuwa mazuri na wametuonyesha ukarimu wa hali ya juu. Kwa hiyo sisi kina mama wa Shamsia tutasema hatuna cha kuwalipa isipokuwa Mwenyezi Mungu ndiye atakayewalipa. Napenda tena kutoa shukrani zangu kwa Maalim Uthman ambaye yeye kapoteza nguvu nyingi sana sisi mpaka tukafika hapa. Lau si kwa nguvu zake yeye, basi sisi tusingefika hapa. Kwa hiyo namuombea Maalim Uthman, inshallah Mwenyezi Mungu amuondolee kila lililokuwa zito, amjalie kila lililokuwa la heri, amjalie wepesi katika mambo yake na maisha yake, amuondolee matatizo yote miongoni mwa maradhi na mabalaa yote ya dunia. Kina mama wa Kiislamu, tumekutana hapa kwa ajili ya kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si jingine isipokuwa ni kumsalia Mtume Muhammad. Kumsalia Mtume ni ibada kama ibada nyingine. Kwa hiyo tutakiwa tufanye ibada vizuri kama Mwenyezi Mungu alivyotuashiria alivyosema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Hakika Mwenyezi Mungu na malaika wake wanamsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna ibada ambayo Mwenyezi Mungu ashiriki pamoja na viumbe vyake isipokuwa ni kumsalia Mtume Muhammad. Na akasema, enyi ambao mmeamini, ambao ndio sisi hapa, msalieni Mtume Muhammad kumsalia kwa wingi. Sallu ala nabi. Bahili ni yule ambaye ukiwa Mtume Muhammad atajwa alafu wewe umekaa kimya, ni sawa sana bahili. Tumwangalie Mtume Muhammad, siku moja aliingia msikitini kwake, kulikuwa kuna ngazi tatu msikitini kwake. Alipopanda ngazi ya kwanza akasema Allahumma amin. Ngazi ya pili akaitikia tena Allahumma amin. Nguzo ya tatu akaitikia tena Allahumma amin. Masahaba wakashangaa, wakamuuliza Mtume, mbona waitikia Allahumma amin na tuoni kitu chochote? Kwa hiyo akasema ni Jibrili. Huyo ni Jibrili. Nilipopanda ngazi ya kwanza alisema kwamba imegusa mchanga pua yake, ina maana mtu amepata hasara. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aswaliwa, alafu yeye amekaa kimya. Alivyoinua mguu akafika ngazi ya pili, akasema tena amekula hasara mtu ambaye afunga mwezi mtukufu wa Ramadhani mpaka Ramadhani imemalizika hajasamehewa dhambi zake. Ngazi ya tatu akasema hakika amekula hasara mtu ambaye ameishi na wazazi wake wawili akatoka duniani hana radhi za wazazi wake wawili. Kwa hiyo hao ndio watu watatu Mtume aliwaitikia amina. Lakini makusudio hapa ni kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kuletewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwetu sisi ni rehma, kama alivyosema mwenyewe Mwenyezi Mungu, Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamina, hakika hatukukupeleka wewe Muhammad isipokuwa ni rehma kwa viumbe. Kwa hiyo kuletewa Mtume Muhammad ni rehema kwetu sisi, ni lazima tuiangalie hii rehema ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni lazima tufuate mwenendo wa Mtume wa Mwenyezi Mungu. In kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Mwenyezi Mungu asema ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu basi nifuatieni, mtapenda Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tutatakiwa tufuate mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama alivyosisitiza Mwenyezi Mungu, wama atakumur rasulu faudhuhu wama nahakum anhu fantahu, lile alilokuja nalo mtume basi lichukueni, na ile ambalo amelikataza mtume kwa hiyo tuliacheni. Tutatakiwa tufuate mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tusiseme tumswalia mtume kwa wingi, lakini kumbe hatuko katika mwendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hasa sisi wanawake tuna mambo mengi ambayo yatutoa katika dini ya Uislamu. Twajichanganya katika mambo mengi sana sisi wanawake. Kwa hiyo ni lazima tujichunge. Tunapomsalia mtume, tunapofanya mambo yetu lazima tujichunge kwamba tufuate ule mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Twajijua sisi wanawake ndio sisi wenyewe. Kwa hiyo usia wangu kwenu wana wa Mshangai na Waislamu wote, ni lazima tukimswalia mtume basi twafuata na mwenendo wa mtume. Tuongone mwa kuswali, kutoa zaka, kufunga. Tusiwe tunamswalia mtume lakini kumbe hatuswali, itakuwa tumekosea na wala hatujampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni lazima tufuate yale ambayo yameamrishwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo huo ndio wasia wangu kwangu. Wasia wa pili ni elimu. Ni lazima kina mama tushikamane na elimu kwa wakati huu wa sasa. Huu ulimwengu wa sasa wanaoita sijui ulimwengu wa kidijitali, ni lazima mtoto apewe elimu. Na ili mtoto apewe elimu, nafasi kubwa ya mtizama mwanamke. Mwanamke ndio mlezi nyumbani. Sisi Waislamu wanawake ndio walezi nyumbani. Unapozaa mtoto wako hivi sasa, mtoto akitimia miezi miwili, miaka miwili tu, mtoto atolewa apeleka kwenye care, sijui baby care. Kuna shule za ita baby care school. Mtoto ana miaka miwili hajatamka wala hajazungumza, lakini atolewa nyumbani akapelekwa kwenye baby care school. Baby care ile school hajulikani anayeongoza baby care ile ni Muislamu kama yeye au labda pengine ni mtu ambaye na upande mwingine. Kwa hiyo hapo hasara ndio inapoanzia. Akitoka pale katumiza miaka 4, enda zake nursery school, ni academy, mtoto wako umlei. Ukitoka pale wampeleka tena mpaka akimaliza form 6, mpaka akimaliza chuo. Mtoto ana pesa zake, ana elimu yake ya kutosha, lakini dini hana. Ndio unapokwenda mtoto wa kike yuko chuo, aja na mume wake wa Kikristo. Akija na mume wake wa Kikristo anamwambia mama, mimi huyu ndio mume ninayemtaka. Lakini hasara ni ya nani? Ya wewe mzazi ambaye ulikuwa wamlea huyu mtoto. Kwa hiyo yeye haelewi chochote. Ajua mimi nimepata mwenzangu, nitatengeneza naye maisha, yule ana kazi na mimi na kazi, nitapata maisha yangu mazuri. Kwa hiyo akija na mume wake ni Mkristo, mama utalalamika mpaka utachoka. Utaita mabaraza mpaka utachoka, lakini mtoto wa kike ni lazima ang'ang'anie pale pale, aseme mimi huyu, mimi ndiye mume wangu. Mwisho wa yote isipokuwa utamwachia radhi, lakini hasara ni za kwako wewe. Kwa hiyo turudi nyuma kina mama wa Kiislamu. Ni lazima tuwapeleke watoto katika madrasa. Hatujakataa watoto wasisome shule, ndio ulimwengu wa sasa, ni lazima mwanafunzi aingie shule. Lakini na huku madrasa ndio elimu ambayo ndio elimu inayokwenda kubakia. Mtu na asome mpaka aendeshe ndege, lakini akifa itakuwa elimu yake imekatika pale pale. Lakini ukimuingiza mtoto wako madrasa akiwa ajua kusali, ajua kufunga, ajua kusoma Qur'ani, hii ni elimu ambayo itamsaidia leo mpaka kesho akhira. Siku atakayokufa wewe mwenyewe mama mtu, mwanao aweza akakuosha wewe mwenyewe, akakushonea sanda wewe mwenyewe, asihangaike kutafuta watu, atakusomea wewe mwenyewe. Lakini mtoto wako hukumwandaa toka mtoto katika kusoma dini ya Kiislamu. Unapoondoka wewe duniani hajui aanzie wapi. Kwa hiyo kina mama, nawahusia nyinyi na naihusia nafsi yangu, lazima tusome, ni lazima tuamrishe watoto wetu wende wakasome elimu ya dini na ya dunia. Elimu ya dunia hatuna wasiwasi nayo kwa sababu iko katika mashindano, ni lazima watu waingie katika elimu ya dunia. Lakini hii elimu ya dini sasa hivi Yapotea elimu ya dini kutokana na sisi kina mama. Tumejitia kazi nyingi, tumeacha majukumu yetu. Asubuhi tukiamka, baba akitoka na mama naye atoka, hajulikani mtoto kaenda chuoni au akaenda chuoni. Kwa hiyo kina mama wa Kiislamu, nahusiana nafsi yangu na wahusia nyote, ndio sisi hapa. Kwa hiyo ni lazima tusomeshe watoto madrasa, ndio elimu ambayo itamfaa duniani alafu itamfaa kesho akhera mbele za Mwenyezi Mungu. Tusing'ang'anie elimu ya upande mmoja. Kwa hiyo ni lazima watoto wasomeshwe. Usione hasara kutoa mtoto wako kwenda sehemu nyingine kutafuta elimu ya dini. Usione unyonge kwamba mimi mbona mwanangu atapoteza wakati au atapoteza nini. Hapana, tuwasomesheni watoto. Huo ndio wasia wetu sisi kutoka Shamsia hii leo. Khairul kalam maqalla wa dalla, Mtume asema bora ya maneno ni yale machache alafu watu wakayafahamu. Kwa hiyo na sisi mpaka hapa naona imetosha. Tusiwachanganye ikawa kanzia wapi kamalizia wapi. Hapana, lazima tumfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kuwafuata yale ambayo ameamrisha na yale ambayo ameyakataza. Na pili, lazima tuitafute ilmu kokote kule, tulobula ilmu walau bisin, itafuteni ilmu japokuwa ni China. Tumeona watoto wetu hawa hapa, hawa ni elimu pia hii. Kama ingekuwa hawakufundishwa hawa watoto wasingeweza kucheza namna hii, lakini hii ni katika moja ya elimu. Kwa hiyo ina maana elimu ina umuhimu, si watoto wote ambao waweza kucheza kama vile mbele za watu. Kwa maana hii iliyosimama hapa ni elimu, na huu ndio wakati wa elimu. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma la tadu fi maqamina hadha dhanban illa hafartahu wala hamman illa farijtahu wala kurban illa nafistahu wala maridan illa shafaitahu wala dainan illa qadaitahu wala maitan illa rahimtahu wala taiban illa qabiltahu wala haja min hawaiji dunya illa alantaha birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.